Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, leo nitakupa faida ya bure kabisa, faida ambayo haitokulazimika wewe kuweza kunilipa, na faida yenyewe itakuwa ni namna ya kutumia chumvi ya mawe kuweza kuzuia wachawi katika nyumba au chumba unacholala. Basi hatua ya kwanza unachotakiwa kufanya ni kuiandaa au kuitafuta chumvi ya mawe, na hapa haitokuwa nyingi sana, inaweza kuwa wastani wake ni kama robo hivi, inategemeana na maeneo. Labda una nyumba kubwa ndio inaweza kuwa nyingi, lakini kama ni chumba kimoja basi chumvi ya mawe inaweza kuwa wastani wa kama robo hivi. Utachotakiwa kufanya, utaitafuta hii chumvi ya mawe robo, nenda katika maduka ya madawa za kisunna, tafuta kuna dawa inaitwa Msaka Uchawi. Na dawa nyingine ya tatu inaitwa Mwinga Jini. Dawa hizi zinapatikana katika maduka ya dawa za Kiarabu au maduka ya dawa za kisunna. Msaka Uchawi na Mwinga Jini. Dawa hizi zinapaswa kuwa vijiko viwili viwili. Unachanganya na chumvi ya mawe pamoja, wastani wa robo, kisha unaisaga pamoja. Baada ya kushamaliza kuisaga, utakachokifanya utaichukua ile chumvi ya mawe kiasi kidogo sana, kama vijiko viwili utaviweka pembeni. Iliyobakia unachukua maji ya bahari au maji ya kisima. Bora zaidi ni maji ya kisima, lakini kwa wale ambao wako mijini ni ngumu kupata kisima kilichokuwa wazi, ambao wako vijijini, walioko mijini, fanya ufanyavyo, pata maji ya bahari. Yale maji ya bahari yanatakiwa kiasi kama lita moja hivi. Unachanganya yale maji ya bahari na maji mengine kidogo, alafu kisha unachukua ile chumvi ya mawe ambayo tayari umekwisha changanya na msaka uchawi pamoja na mwinga jini, unachanganya pamoja katika maji. Ukishachanganya pamoja katika maji, kumbuka umebakisha vijiko kama viwili vya chumvi ya mawe vilivyochanganywa na msaka uchawi na mwinga jini. Yale maji utayatumia kuweza kudekia katika eneo la nyumba yako. Utadekia katika nyumba yako, kama ni katika chumba chako, kama ni katika nyumba yako, vyumba vyote, na kisha nyingine kidogo utamwagia mwagia. Yani yale maji mengine utadekia, mengine utamwagia mwagia kwa ndani, ukiweza pia mwagia mwagia na kwa nje. Kwa kufanya hivyo, dawa zote za kichawi ambazo zimewekwa ndani ya nyumba zitaharibika na mchawi hatoweza kuja tena kukuangia. Hata akija dawa zake zote zitafeli. Wachawi wanakuja kukupiga dawa za usingizi ili ulale, wao wakufanyie mambo ya ajabu, basi watafeli kuanzia wakati huo. Ile chumvi nyingine iliyobakia vijiko viwili, ile chumvi iliyochanganya na msaka uchawi na mwingajini vijiko viwili, basi utatumia kuchoma kwa muda wa siku 7.
Inshallah, haya ni maelezo machache kuhusiana na matumizi ya chumvi ya mawe kuzuia wanga na wachawi katika nyumba.
Kila siku usiku unachoma katika moto, unatia nia.
Usikose kuungana pamoja na mimi katika sehemu inayofuata ambayo nitazungumzia chumvi ya mawe katika kuondosha mikosi na nuksi katika mwili. Chumvi ya mawe katika kuondosha mikosi na nuksi katika mwili. Hivyo basi, hii ni sehemu ya kwanza. Kama unanifuatilia kupitia YouTube, basi nakuomba usubscribe channel yangu ya Jitihada Online TV na kubonyeza alama nyeusi ya kengele, kisha acha comment yako hapo. Sisahau pia kulike kama unanifuatilia kupitia YouTube. Lakini kama unanifuatilia kupitia TikTok, na kuomba uweze kunifollow kisha like, pia acha comment yako insha Allahu taala. Kama unahitaji mawasiliano yangu, basi nadhani kama unatumia YouTube basi utayaona hapo katika cover, lakini kama unatumia TikTok basi angalia katika bio yangu utakuta kuna link itakupeleka kupata mawasiliano yangu, au njoo DM, ni DM utapata message ambayo itakuwa imeandikwa nambari za simu kwa njia ya tarakimu na maneno, hivyo utaweza kupata. Jina langu ni Sheikh Dr. Hudhud. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usisahau kunifollow, kulike, kushare na kucomment.